Bwana, story ambayo imekuwa kwa muda sasa ni ile ambayo ilikuwa inamhusu manager wa Diamond Platnumz, lakini pia ni manager wa Wasafi huyu, si mwingine ila ni Sallam SK pamoja na Harmonize. Lakini kuna video pia ambayo ilionekana huko Zanzibar kwenye show ya Harmonize, kama vile matatizo yao yamekwisha kabisa kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize. Sasa kile ambacho amekifunguka Sallam SK siku ya jana usiku kwenye kipindi cha Wasafi FM pale Maravidavi akiwa yuko na Diva. Diva alimuuliza kuhusiana na ile video ambayo ilionekana kule Zanzibar na nini, na mwisho wa siku akaja kufunguka mambo mengi sana. Sallam alifunguka pia ni kwa nini walikuwa hawazungumzi baina yake yeye pamoja na Harmonize, na sababu kubwa sio kwamba baada ya kuondoka WCB ndio tatizo lilianza, ila toka wakiwa wako ndani ya WCB kulikuwa kuna matatizo. Sasa kile ambacho amekifunguka pia ni kuhusiana na Harmonize kulipa pesa ambayo itakiwa kulipa milioni 600. Sasa wengi walikuwa hawajajiuliza hilo swali, lakini tatizo lilikuwa hapo. Tatizo lilianza nyuma huko, na hata kitambo kidogo kuna show ambayo ilikuwa inafanyika Oman kama Wasafi Festival vile ambavyo wanafanyaga wasanii wote wa Wasafi walienda huko, lakini yeye pamoja na Harmonize walikuwa wazungumzi kabisa, na hata ilipofikia muda wa kupanda stejini alimfuata DJ wa Harmonize na akampa kazi, na DJ akaendelea kufanya kile ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo inavyoonekana sio tatizo tu la hivi sasa, ni tatizo la muda kweli kweli, na mwisho wa siku ye Sallam SK anavyosema hanaga noma na mtu anapofanya kazi yake. Kwa hiyo hata kama walikuwa wazungumzi toka wakiwa wako Wasafi, yeye hakuwa na noma kabisa. Na pia anasema yeye kinachotakiwa kufanyika ni kufanya kazi, na kama unafanya kazi yake basi hana noma na wewe. Kwa hiyo amezungumza mengi sana, lakini pia jingine ambayo amezungumza ni kuhusiana na show ambayo inakwenda kufanyika siku ya leo ambayo itakuwa inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na Wasafi na wasanii wengine wamealikwa pale. Akaulizwa kwamba Harmonize anaruhusiwa kuja pale au kuna mwaliko wote ambao anaweza kama ameitwa, akasema hana noma, na kama anaweza kufika atafika tu, na watampa heshima zote kama msanii wa kwanza kuzaliwa kwenye lebo ya Wasafi. Atatafutiwa meza yake, atakaa kwenye VIP, na mwisho wa siku hata kama anataka kuimba ataimba, na ataweza hata kaimba nyimbo ambayo ameimba na Diamond Platnumz kwa Ngwaru, na akapanda kwenye stage pamoja Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na akaulizwa pia tayari umeshamwalika au kuna mwaliko au kuna simu ya mwaliko atapigiwa, akasema Wasafi FM ni redio kubwa, inasikika sehemu kubwa sana, kwa mpaka hivi sasa tayari atakuwa ameshapata ujumbe, na hata nikizungumza mimi namaanisha huyo Sallam SK hamna tatizo, tayari ujumbe umeshamfikia mpaka hapa, na maana tayari ameshaalikwa, sio mpaka kauli toke kwa Diamond au toke kwa mtu mwingine yote. Lakini ikisikika ameongea Babu Tale, ameongea Sallam SK, au ameongea Mkubwa na wanae Fera au Diamond Platnumz mwenyewe sehemu yote kwamba Harmonize anaweza akawepo kwenye show, basi tayari huyo kashaalikwa. Kwa hiyo hana sababu ya kusubiri, moja kwa moja anaweza kaenda na mambo yakaendelea kama kawaida. Na ile kauli ambayo amekuwa akiitumia kumuita Sallam SK kipara, amejibu pia kwa kusema ya kuwa anafurahia kuitwa hivyo, kwani ana noma kabisa, na wanawake wengi au watoto wa kike wengi wanapenda sana kuchezea kipara pamoja na ndevu. Kwa hiyo anapomuita jina hilo, ina maana anamuongezea promotion au kama anambrand hivi kumfanya watoto wa kike wazidi kumkubali zaidi. Niachie comment yako kwa kile ambacho nimekupa hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Na je, unaonaje show itakavyokuwa, jinsi ambavyo Harmonize atatokea pale kwenye show hiyo ya Diamond Platnumz na wakafanya show pamoja kwa mara ya kwanza tangu ametoka WCB? I wish iwe hivyo, kwani hii ni kwa ajili ya kukuza muziki msasa kisasa zaidi. Niachie comment yako, utakuwa umetisha. Mpaka wakati mwingine, bye bye.